Bwana, leo nakuletea listi ya mastaa wa kike ambao ni marafiki na wanapendana kinoma noma. Unajua watu wengi wanafahamu kwamba mastaa wa kike wa hapa Bongo wana beef na kuwaona wakiball kwa pamoja ni kitu cha ajabu. So leo utashangazwa na urafiki wa hawa mastaa, na miongoni mwa hawa mastaa ni Zuchu pamoja na Masha Love. Hawa watu ni marafiki kinoma noma, na kitu ambacho Masha Love kinawafurahisha watu wengi, ni kitu ambacho kinawafurahisha watu wengi kutoka kwa Masha Love ni namna ambavyo ana love kwa Zuchu. Yani upendo ambao anao Masha Love kwa Zuchu ni upendo wa ajabu sana. Yupo tayari afanye kitu chochote kile ili mradi kumtetea Zuchu. Ukiona Masha Love au Zuchu kazinguana na mtu yoyote ile, mtu wa kwanza kabisa kumtetea Zuchu ni Masha Love. Yani anamkubali na anampenda kinoma noma. I don't know Zuchu kampatia kitu gani Masha Love, lakini Zuchu katokea kumkubali Masha Love kinoma noma. Na hata Masha Love akipatwa na tatizo, akipatwa na shida, mtu wa kwanza kabisa kumsikiliza Masha Love ni Zuchu. So ni watu ambao wanapendana na wanakubaliana kinoma noma, na napenda namna ambavyo wanaenjoy, yani ukiwakuta kwa pamoja. Umeona hiyo video ambayo ilikuwa inaonyesha kwa pamoja, Masha Love alikuwa anazungumzia kuhusiana na show ya Zuchu, na nilipenda namna ambavyo alikuwa anaongea hapo.
Asubuhi wiki nzima.
Ah, wewe ile na kuweka jumba juu ya nani hiyo Nachukua video mimi hapa. Kipindi. Kesho jamani, mapema Zanzibar kesho mapema, mapema kesho, yani boti la saa 1:12 Manyonyo niko huko nina kufanya shindi. Kwa hiyo msanii atakuja hata usiku.
So unaweza kuona anamuita bosi wake pia, alikuwa anazungumzia kuhusiana na show ya Zuchu, ana show love. So Masha Love bwana na Zuchu ni washikaji na ni marafiki kinoma noma, napenda love yao na namna ambavyo wanaishi. So hao ni mastaa wa kwanza ambao tumewatazama ambao wana urafiki mkubwa kabisa. Na ukimzungumzia Zuchu na Masha Love unazungumzia washikaji ambao sidhani kama watakuja kuzinguana, si ndio? Tuangalie washikaji ambao wanafuata ukiachana na Zuchu na Masha Love. Hapa Bongo kuna hawa marafiki ambao sidhani kama urafiki wao unaweza ukawatenganisha, namna ambavyo wanapendana, namna ambavyo wana have fun wakiwa kwa pamoja. Na kitu ambacho mimi kinanishangaza zaidi, hawa ni marafiki wakubwa na wapo kwenye tamthilia moja. Namzungumzia Fahyvanny pamoja na Nelly Kamwelo. Hawa watu ni marafiki kinoma noma, yani wale marafiki wa ndani kabisa, na napenda lifestyle yao, yani hawana mambo mengi. Ukiwakuta kwa pamoja, love ambayo wanaionyesha ni love kubwa sana. Kuna video ambayo ilikuwa inamuonyesha of course huyu Fahyvanny amenyoa kipara, alikuwa anamwambia of course Nelly Kamwelo kuhusiana na kipara chake, na alikuja kumpiga kwenzi. So you can see namna ambavyo wana upendo mkubwa sana hawa watu wawili, yani Nelly Kamwelo pamoja na Fahyvanny. Jina lake I don't know kwa nini linanitoka, lakini ni watu ambao ni marafiki wa karibu kabisa, na napenda lifestyle yao, namna ambavyo wanaishi. Wapo kwenye movie moja, wanaigiza kwenye ile movie ya Huba, so you can see wamematch, yani urafiki wao umematch, na ni watu ambao wote wanapenda fashion na wanapendana kinoma noma. I don't know ni urafiki wao ulianzia wapi, lakini ni watu ambao utaenjoy, yani ukiwaona wapo kwa pamoja utaenjoy ukiwaona urafiki wao unavyo grow yani. So tumewatazama of course Fahyvanny pamoja na Nelly Kamwelo na urafiki wao ambao ni mkubwa kabisa. Wanaliona ilo para la Fahyvanny ndo ambalo Nelly Kamwelo lilipiga kwanza. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa, tunaenda kumtazama, na sio tunamtazama hapa, tunawatazama Nandy pamoja na Fahyvanny. Hawa ni marafiki wa karibu kabisa. Kuna watu ambao walikuwa wanazungumza kwamba hawa watu wapo sawa, ushikaji wao uko fresh, lakini nimeona comment ya Fahyvanny leo kwenye post ambayo aliposti Nandy, na alikuja kuandika kwani huyu ni wewe au Kyle? Aliandika hivyo, and of course urafiki wao ni mkubwa sana. Hopefully Fahyvanny pia waga na Kuwa na mchango mkubwa sana kwenye fashion ambazo anazivaa Nandy. Waga naonaga vitu kama hivyo. Niliona ile siku ambayo Nandy aliposti picha kwa ajili ya birthday yake na alikuja kuandika of course kwamba ile siku bwana alivalishwa na Nandy, yani Fahyvanny alimvalisha Nandy, si ndio? So ni urafiki ambao watu wengi wanaozungumzia, na kuna watu ambao walikuwa wanaweka sintofahamu kati yao kwamba wamegombana kwa sababu Fahyvanny hajamfollow Nandy, yani hajamfuata Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram, japo Nandy amemfuata Fahyvanny kwenye ukurasa wake wa Instagram. So ni kitu ambacho watu wengi kilikuwa kinawashangaza na walikuwa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hawa watu wawili, kwa sababu situation ya kuto kumfollow mtu ni kwamba haumkubali na hutaki kuona vitu ambavyo anaviposti kwenye page yake. So I don't know sasa hivi kama Fahyvanny atakuwa amemfollow Nandy, lakini kwenye page yake Instagram niliona Nandy hajamfollow kabisa. Labda tujaribu kuangalia sasa hivi kama akamfollow. Ni washikaji, lakini hiki ni kitu ambacho mimi kinanishangaza, kwa nini hajamfollow? Na mpaka sasa hivi hajamfollow Nandy. Fahyvanny hajamfollow Nandy. I don't know ni kwa sababu gani, si ndio? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata baada ya kumtazama Fahyvanny pamoja na Nandy ambao ni marafiki na urafiki wao umeanzia kwa wapenzi wao, yani Rayvanny pamoja na Billnass, ndio ukaja kwao urafiki wa Fahyvanny pamoja na Nandy. So tukaangalie wanaofuata hapa, naenda kuwatazama Gigy pamoja na Amber Lulu pia ni marafiki wa karibu kabisa, and of course urafiki wao ni urafiki ambao mimi pia naupenda na unanishangaza sana. Sometimes unaweza kuona wapo kwenye bifu wamegombana kabisa, lakini unakuja kuona wamepatana na wanaitana wapenzi, yani love yao ni kubwa sana. Hawa watu wanapendana kinoma noma. Ukitaka utafute beef basi wagombanishe hawa watu. Fahyvanny of course, Amber Lulu pamoja na Gigy Money ni watu ambao wanapendana kinoma noma. Urafiki wao kwanza ni wa muda mrefu sana, since walikuwa ma video vixen kipindi hiko walikuwa kwa pamoja, mpaka sasa hivi wanaimba wote na ni marafiki wakubwa sana, na kila mmoja ana mtoto na wote wana watoto wa kike. So you can see urafiki wao unaendelea kufanana kwenye vitu vingi sana. So Fahyvanny of course Amber Lulu pamoja na Gigy Money ndio ambao tumewatazama hapo. Urafiki wao ni mkubwa kinoma noma. Tuangalie wanaofuata hapa, tunaenda kuwatazama Nandy pamoja na Tanasha Donna. Hawa ni marafiki wakubwa sana na najiuliza mpaka leo hii kwa nini hawana nyimbo ya pamoja. Niliona Nandy alikuwa na mtoto wake kwa pamoja akiwa na Tanasha Donna, ilikuwa ni moment poa sana. Tanasha alikuwa anamwangalia mtoto wa Nandy, lakini pia ukipita kwenye page ya Tanasha utaona comment ya Nandy, na ukipita kwenye comment page ya Nandy utaona comment ya Tanasha of course. So ni watu ambao wanapendana kinoma noma, na uzuri wao ndio kitu ambacho kinazidi kufanya urafiki wao uendelee kuwa mkubwa zaidi. Unajua Nandy ni mzuri na Tanasha ni mzuri, so wamekutana marafiki ambao wana muonekano mzuri kinoma noma, si ndio? So Tanasha na Nandy ndio ambao watufungia list yetu siku ya leo. Urafiki wao ni mkubwa sana ambao tumetazama hapo. Let me know on comment section uweze kuniandikia unadhani ni urafiki upi ambao unakukosha zaidi hapo. Let me know on comment section uweze kuniandikia. Make sure subscribe na turn on na notification ili kuanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.